Tumefurahi vibaya sana, ile furaha yetu vibaya sana tangu juzi,
Tumefurahi leo tena tumefurahi, hakuna jambo la kufurahi leo, tumezidi tumefurahi kabisa kabisa mwanangu.
lakini tangu kupata faraja hii, tangu siku ya kutoka maji, roho zetu ni safi sana, na Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe neema sie wenyewe na wajezi wetu aliotutendea ibada hii, hata Mwenyezi Mungu akatupa riziki hii ya maji.
Furaha ya ndugu zetu hawa ambayo leo naishuhudia ni kutokana na juhudi kubwa ambayo wewe umeifanya, lakini kazi kubwa na kazi iliyotukuka ambayo inafanywa na jumuiya ya AlfatahCharitableAssociation ikisaidiwa na chombo chake cha Alfatah TV Online. Miezi miwili takriban iliyopita tulikuonyesha ndugu zetu hawa ambao leo kwao ni Idi, wakiwa katika dhiki kubwa ya upatikanaji wa maji. Kama unavyoona wakienda katika mto huu, hapo ndipo ambako walikuwa wakiteka maji, na iliwalazimu siku nyingine kukaa siku 3 mpaka siku 4 bila ya kukoga kwa shida na dhiki ya maji ambayo walikuwa wakiipata. Wake kwa waume, wakubwa na wadogo, wakipiga masafa kunako mto huu kwa ajili ya kuweza kupata angalau maji ya matumizi ya nyumbani. Kama unavyoyaona maji si salama, lakini haya ndiyo ambayo walikuwa na dumu kwa muda mrefu wakitumia maji ambayo unayaona. Leo ni furaha kwelikweli, wamepata kisima cha maji ambacho kinatosheleza katika eneo hili. Kwenye makazi yao pia inapatikana huduma hii ya maji kama unavyoona.
Leo furaha tumefaidika sana, maji tushakunywa au tunakoga sasa hivi, tunaswali uzuri, tunashukuru kwa wema, alhamdulillah rabbil alamin. Bado kufunguliwa madarasa tukaendeleza watoto na si watu wazima. Tuwaombe wafadhili watujengee msikiti hapo barabarani pale.
Tumehangaika vya kutosha, lakini Mwenyezi Mungu ametushushia riziki yetu, tunatumia maji sasa hivi si haba, alhamdulillah. Tulikuwa hatuswali, hatukogi, hatunywi, lakini sasa hivi tunashukuru, tunakoga kutwa mara tatu. Maji tunaingia ndani tukarudi tunachota, si haba. Inshallah Mwenyezi Mungu atushushie na neema zaidi ya kuliko hii, tuendelee na msaada wetu aliotutekelezea. Mwenyezi Mungu awape baraka njema.
Hii shida yetu ya msikiti iliyo tulio nayo, Mwenyezi Mungu atujalie, tunataka ufadhili wao. Bado tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie waongeze juhudi ya ufadhili kwetu sie ili tufaidike na hili jambo la msikiti.
Tunawashukuru kwa kutupatia hii huduma, kwa sababu muda mrefu wananchi walikuwa wanataabika sana kuhusu maji. Sasa hivi Mwenyezi Mungu kakuoneni, kakuleteni hapa, na pia mmetuona kilio chetu. Kwa hiyo tunawashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalieni kuifanya hii sadaka sadakatul jaria. Kwa kweli, wito wangu waje wafadhili wakione kilio chetu cha msikiti, kwa sababu mpaka sasa hivi msikiti tunaofuata mbali kwa watu wa huku.
Leo alhamdulillah, kupitia mfadhili wetu ameweza kupata maji, jambo ambalo kwa kweli imekuwa na idi kwa wao. Lakini katika ardhi hii hakujawahi kuwepo madrasa ya Qur'ani, jambo ambalo liliwalazimu watoto waende masafa ya mbali mno kwenda kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jengo unaloliona pembeni yangu ambalo lipo katika hatua za mwisho za kuwezekwa, hili ni jengo la madrasa ambalo tunalijenga hapa. Pia madrasa yetu na vyumba viwili, ina ofisi ya mwalimu, lakini pia ina vyoo viwili. Sasa ni wito wa ndugu zetu kuweza kupata sehemu ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ya kuweza kusalia na sehemu ya kuweza kufanya shughuli mbalimbali za Kiislamu katika kijiji hiki. Riali 7,000 ya Oman itaweza kusaidia kupatikana kwa msikiti hapa na ndugu zetu wapate sehemu ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenda kheri popote ulipo duniani unaweza kuchangia kwa chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ili tukamilishe furaha na tuwajengee ndugu zetu msikiti, wasisali chini ya miti na wasisali katika vibanda vyao, wao na wao na nyumba ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man bana lillahi masjidan, yoyote mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti, bana lahu baita fil janna, na yeye Mwenyezi Mungu atamjengea mja wake nyumba katika pepo. Anza kuchangia sasa, usisubiri kesho, na tukiwapa msikiti itakuwa kwao ni furaha ya daima, kwako itakuwa ni sadakatul jaria.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.